Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa lengo lile lile la kuimarisha jumuiya, sisi kama wilaya tumekuja na mfumo mmoja. Tutagawa kadi kwa kila kata, kwa kila tawi. Kadi 50 50 kila tawi. Tunagawa kadi hizi, mtusikilize vizuri. Kadi hizi tunagawa si kwenda kugawa bure. Hatuna utaratibu kwenye chama chetu cha kugawa kadi bure, sawa? Tunagawa hizi kadi kama mtaji. Hizi kadi mkazitumie vizuri. Mkiuza leteni ripoti kwa katibu kata, katibu kata akaleteni kadi nyingine. Baada ya miezi mitatu tutarudi tena. Tunataka hizi kadi 50 mkatuambie sasa mmeshanunua kadi zimefika 500 au 1000. Katibu atakayechukua kadi hizi akauza akapiga hela ndani, yani kwa maana ya kula. Maana hapo makatibu aina hiyo, sisi wote tutalia naye. Sawa jamani? Hatujatoa kadi hizi zikahifadhiwe kwa ajili ya kipindi cha uchaguzi. Kuna utaratibu watu wanahifadhi kadi kwa ajili ya kipindi cha uchaguzi, si ndio hivyo? Kazigaweni, ongezeni wanachama. Hawa wanachama wa kipindi cha uchaguzi ndio wale wengine wanachagua, tunapata tabu hizi za leo. Umeelewa ndugu zangu? Lakini katika kadi hizi tumeleta na vitini ambapo tulifanya semina. Kwa hiyo tumegundua watu wengi wa kuhudhuria ile semina. Kwa hiyo tumekuja pia na vitini vya yale mafunzo ya uongozi. Mwende mkavisome. Lengo letu ni nini? Ni kuhakikisha kila mwenyekiti anajua majukumu yake, Emau anajua majukumu yake, katibu anajua majukumu yake. Nimegundua kitu hapa. Kuna saa tulisema makatibu wasimame, watu walipata kigugumizi. Kweli sio kweli? Maema wasimame, watu walipata kigugumizi. Kweli sio kweli? Maanake watu hawajui nafasi, hawazitendei kazi nafasi. Sasa tunaombeni mkasome haya hizi vitini ili kila mmoja akajue nafasi yake. Kazi za ema ni zipi? Kazi za katibu ni zipi? Kazi za mwenyekiti ni zipi? Sawa ndugu zangu wapendwa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.